Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba ule mkufu ambao nadhani ni bangili ya dhahabu ambayo Harmonize aliweza kuinunua, unaambiwa kwamba tayari Kajala ameonekana akivaa kwenye mkono wake. Sasa jambo hili bwana, inasemekana kwamba Kajala karudiana na Harmonize kutokana na mambo ambayo yameonekana sasa hivi ni kama viashiria, ambapo Harmonize alinunua bangili hii ya dhahabu na kuandika big drip tell her to take me back, kwamba mwambie jamani nataka kurudiana naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi wameamua kujilipua na kuweza kuzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yanazidi kuendelea. Harmonize kila siku amekuwa mtu wa kulia na kutamani kuona siku moja Kajala amerudiana naye, na tunaona wengi wameonekana kuzoom bwana, wamezoom kuna moja ama nyingine wamezoom, na ni kweli ni kama zinafanana hivi. Zinafanana. Sasa chini alinunua Harmonize ameonekana amevaa Kajala. Ni kitu ambacho wengi wamekuwa wakijiuliza. Mmoja anasema kwamba kajusha roho hiyo yote tamaa, nitafurahi mashabiki wa Hamo tukiamua hatuna dogo, au sio? Haya, mwingine kaandika kwamba sasa ni cheni ndio inavaliwa mkononi. Haya, mwingine anaandika kwamba ni cheki, kwani hujui kama kuna cheni ya mkononi. Mwingine kaandika kwamba mambo si ndo hayo, watangaze basi tusherekee na sisi, maana tunasubiri sana. Hakuna mapenzi hapo, kinachelewa konde anakijua mwenye, bora awe makini tu asije chuna mwisho wa siku akaja kujuta. Mwingine akasema kwamba nafikiria anaweza waacha sitting room baba na watoto, au sio? Sasa tunaona hizi taarifa zimeonekana kuwachanganya sana wengi, na wengine wakisema kabisa kwamba Kajala amepotea njia. Kwa mfano huyu mmoja akaandika kwamba kama inaweza ikawa kweli Kajala karudiana na Harmonize, itakuwa Kajala hajitambui na hana future na mwanae. Kama mwanae Harmonize alidiriki kumtaka kimapenzi tena live, iweje uweze kurudi kuliko kutoa kwa machozi na kukuvunjia heshima, kukushusha thamani. Imagine Kajala anaweza kushare kitoa mkojo na mwanae kisa vitu vidogo ambavyo havina thamani ya kupita utu au heshima ya mtu wanaomzunguka. Ni kweli mwanamke mpumbavu ni sawa na pazia na la mgahawa uliopo kando. Haya bwana. Mwingine akasema mapenzi ni fumbo, ila tujitahidi kuwa na watu sahihi. Nakumbuka Harmonize alimwambia Paula, ukinikubali na muache mama yako, maana nimekuwa na mama yako ili nikupate wewe. Kwanza mama yako mimi simpendi, ila nipo naye kwa sababu nataka kuwa karibu na wewe. Nakumbuka maneno ya Harmonize ambapo alisema kwamba alimuahidi Paula siku ambayo atamkubalia basi atamwacha mama yake atakuwa na yeye. Mwingine akaandika kwamba leo tena Kajala ameamua kurudi kule tena akaenda na mwanae ili Harmonize akamilishe alichokitaka. Alikuwa kuna mayai aibu gani hii? Ha, mimi nauza wauza mikaa mwenzangu tumike kama Harmonize aliweza kuwa laza dhani Kajala na mwanae bila huruma. Huyo si mwanaume, ni mtu anayetaka kitu kwa manufaa yake. Harmonize alimpa Kajala crown kamnyang'anya. Ha, ila Kajala shikamoo. Kwenye sherehe ya mtoto wa Irene, Uwoya Kajala alionekana akavaa hicho kimkufu ambacho Harmonize aliwahi kusema kamnunulia Kajala. Najua hayatuhusu. Sasa ndo hicho kitu ambacho watu wengi wanasema kwamba yawezekana Harmonize bwana kwa namna moja ama nyingine ameshindwa. Haya. Sasa mmoja kaandika kwamba ukiwa mwongo uwe na kumbukumbu. Crown hakunyang'anywa usiku wa tukio. Harmonize aliomba alirequestie Uber na K alirequest Hamo akasepa. Gari alirudisha mwenyewe kwa pride zake mwenyewe na walikuwa wanamshauri na perhaps nini maana ya msamaha? Wewe hujawahi kufanya kosa ukaseek for forgiveness. Watu vielele na machi nao kama nyinyi ndo mnawafanya wasanii waishi maisha magumu, utafikiri wao si binadamu.
Ama wana sayari nyingine ya peke yao. Wacheni watu waishi maisha yao. Wewe uliye na future tayari inatosha. Paula ni under 18 already. Uamuzi wa maisha wa namna maisha yake yaweje anayo mwenyewe. Anachokitaka kwa mama yake ni mwongozo tu. Mwingine ni kama waache bwana we na maisha yalivyo magumu, muache akale mihela ya bure mwana na mama wa watu. Mwingine anasema sijaona kosa la Kajala, wacheni watajua wenyewe. Mwingine anasema kwamba mahusiano ya mtu mwingine unaandikia barua au wewe ni mkamilifu. Mwingine anasema usiingilie moyo wake, kama kaamua ni yeye na maisha yake. Kama ameamua yeye mwenyewe Kajala, basi ni yeye na maisha yake, kwa sababu kila mtu ana moyo, kila mtu ana haki ya kupenda na kuwa na mtu mwingine. Mwingine anasema kama kaamua kurudi tu, kuna wanaume wanalala watoto zao wa kuwazaa tena hadi wanawazalisha, lakini bado wanaishi na wake zao. Hakuna kisichosameheka Kajala. Harmonize na Paula ndo wanaojua ukweli hasa. Mwingine sema watu wanapa mimba watoto wao wazaa na ndoa hazivunjiki. Mtu analala na mama pamoja na mama mkwe, lakini ndoa hazivunjiki. Sembuse huyu kutamani tena mtoto sio wa kwake. Hebu acheni makasiriko, hakuna mkamilifu. Watu wanazalishwa mtu na dada yake, lakini ndoa hazivunjiki. Kipi kikubwa cha ajabu alichofanya Harmonize mpaka mumkalie kooni kana kwamba yeye ni wa kwanza? Hapana, ni wivu tu. Akisema kwamba ni wivu. Harmonize si wa kwanza. Kuna wengine wamefanya makosa makubwa, mtembea mtu na dada yake na mwisho wa siku mambo yanazidi kuendelea kama kawaida. Mwingine anaandika kwamba usikute kodi bado unadaiwa, ila bado unajipotezea muda wa kufuatilia mahusiano ya watu. Mwingine sema hakuna kitu kama hicho, mmezoea mmeshindwa, sasa mnaanza kumchamba. Love you Kajala, kula maisha mama. Haya, sasa kuna ushauri ambao aliutoa Baba Levo. Ningependa ni usome. Baba Levo bwana alisema kwamba kwa uchumi huu akisema kwa hali ya uchumi alionayo dada, mwacheni arudi tu. Yani anasema kwa hali ya uchumi alionayo Kajala. Sasa kama unakumbuka alimwambia Kajala kwamba asikubali kwa namna moja ama nyingine kurudiana na Rajabu. Akaandika rudi wewe basi kama unaona atafaidi, mmepigwa na kitu kizito. Mwingine sema kweli wewe unazingua sana. Mwingine sema kwamba oya arudi tu ahakikishe anamfilisi, au sio? Ahakikishe kwamba anazichota hela. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, lakini.